Na timu ambayo imepangwa nayo ni Al Hilal ya Sudan. Watu wengi wanaipa mashaka sana Yanga Afrika kuvuka hapa. Wewe unaiona Yanga hii, unaiona kwamba ina nafasi ya kwenda huko ambapo Yanga inataka kwenda hatua ya makundi?
Lakini kuelekea kwenye swala la mechi ya Yanga na Al Ahly, labda nikwambie tu ndugu yangu, klabu ya Yanga kwa sasa tulishatoka huko kwenye kuwa na mawazo ya kushindwa. Klabu ya Yanga kwa sasa sisi ni watu ambao tunawaza kushinda wakati wote na muda wote, tuko tayari kwa ajili ya kushinda, na si tu kuwatoa Al Ahly, klabu ya Al Hilal. Klabu ya Yanga kwa sasa sisi tunawaza kufika nusu finali, kwa sababu uwezekano huo upo na wachezaji tunao na wachezaji wenye uwezo huo upo. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinanipa moyo zaidi ni hamasa ambayo ipo kwa wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, lakini pia na ile ari ya wachezaji wetu tuliokuwa nayo, uwezo wao ni mkubwa sana, lakini pia wana morali kubwa sana na hiki kitu kinanifanya kwamba nijue kabisa kwamba na niwe na imani kubwa kwamba safari hii Yanga inaenda kuonyesha maajabu makubwa sana. Lakini pia wachezaji wa Yanga sio wachezaji wa kuungaunga, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wa Yanga wote wametimia na wamekamilika. Na kama tulivyowafunga mwanzo wale wengine majirani zao, watu wakaanza kusema kwamba wale ni wa kawaida, ni timu ya mtaani. Nao tutawafunga na watu pia watapiga makelele kwamba ni timu ya mtaani. Lakini mwisho wa siku watakuja wengine watafungwa na watu wataendelea kusema hivyo hivyo kwamba ni timu ya mtaani. Sababu kila timu tulioifunga sisi huko nyuma yoyote ni timu ya mtaani. Kwa hiyo na wengine pia watafungwa na wengine pia wataendelea kusema kwamba ni timu ya mtaani.
Yupo mwanachama shabiki kutoka tawi la Wekundu wa Msimbazi Simba, ametoa ahadi kwamba mkivuka kwenda hatua ya makundi anamiliki pikipiki yake ataichoma moto.
Ni kukumbushe kitu kimoja kwamba watu wa Yanga huwa tunaga tabia ya kuongea sana. Kuna article yangu moja niliandika kwenye peji ya Yanga WhatsApp makao makuu kwamba klabu ya Simba haiwezi kufuzu kwenye makundi msimu huu. Lakini watu wengi hawakunielewa. Ukweli tu ni kwamba, naomba pia niwaambie tu ukweli, Simba watafungwa nyumbani na ugenini. Hicho ndio kitu ambacho kipo, wanafungwa nyumbani na ugenini. Lakini hiyo pikipiki yake, kwa sababu yeye ni ugali wake na watoto wake, sisi kama sisi tu mashabiki wa Yanga na mashabiki wenzangu, ikitokea hilo jambo wao waachane naye, kwa sababu ni sehemu ya riziki yake na watoto wake. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajiapiza, lakini mwisho wa siku yanapotokea basi wanaanza kuomba radhi na kuanza kulialia. Kwa hiyo hatuna haja na hiyo pikipiki yake. Lakini mimi naomba nikuambie, kama nilivyokuambiaga tutawafunga, basi naomba uchukue na hili. Simba anafungwa nyumbani na ugenini mechi zote.
Umemaliza.
Nimemaliza ndugu yangu.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, si maneno yangu, ni maneno ya Mohamed Kabe ambaye sisi tumeamua wenyewe kumfuata hapa Kigogo ambapo yeye anapatikana. Na hiki ambacho amezungumza kibaki kwako, unayo nafasi ya kuchangia kwa kuandika comment hapo chini na kusema, je, Simba Sports Club haina nafasi, itafungwa nje ndani? Je, Yanga Afrika wao wenyewe pia wana nafasi ya kusonga mbele na kufika hatua ya nusu fainali kama ambavyo Mudi mwenyewe ameeleza? Nikushukuru na niseme nikutakie siku njema, lakini kumbuka sauti hii na niko mbele ya kamera hapa ni David Felician, nyuma ya kamera ni director Mtumbaya Yusufu, hakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Jukumu lako moja tu, subscribe, comment hapo, like, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa J&R Mtita TV. Nikushukuru na nikutakie siku njema.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.